Waja wa Allah, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nikitanguliza nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika njia ya pekee ambayo itakayomfanya mwanadamu aweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ya uchamungu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia, anasema inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, waja wa Allah, hotuba yetu ya leo insha Allah inalenga kutupa ujumbe unaopatikana katika aya 6 za mwanzo mwanzo wa Sura Az-Zumar. Tupate ujumbe huo basi liwe ndio darasa letu la wiki hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim. Tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim, kwamba kitabu hiki ni uteremsho utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz, mwenye nguvu, al-Hakim, mwenye hikma. Allah subhanahu wa ta'ala akaianza sura hii kwa kujibu na kuyapinga madai ya makufaru pale walipomdai Mtume sallallahu alayhi wasallam yale anayoyasema kwamba yanatoka kwa Allah ni ya uongo, kwamba ni uzushi. Allah subhanahu wa ta'ala akaianza sura hii kwa kuyapinga. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim, kwamba uteremsho wa kitabu hiki ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Allah huyo al-Aziz ana sifa ya kuwa ni nguvu, lakini pia al-Hakim, lakini pia ana sifa ya kuwa na hikma. Allah anaendelea kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, anasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqqi, hakika tumekiteremsha kitabu kwako kwa haki. Qur'ani tumeiteremsha kwako kwa haki, sio kwa upuuzi. Si kwamba tumeiteremsha bila malengo. Tumeiteremsha Qur'ani kwa malengo. Kwa sababu hiyo basi, fa'budillaha mukhlisan lahu din, mwabudu Allah, mtumikie Allah mukhlisan lahu din, ukimsafishia ibada, isafishe ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana usimchanganye muumba wako Allah ukamchanganya katika kumtumikia na viumbe yoyote yule wake. Mtakasishie ibada, mpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu, mukhlisan lahu din, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa, ndiye anayestahili kutumikiwa, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kutegemewa na kuombwa.
Mukhlisan lahu din. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema ala lillahi dinul khalis. Sikiliza na utambue, sikiliza kwa mazingatio ya kwamba Allah peke yake ndiye anayestahili kuitikadiwa ya kuwa yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, yeye peke yake ndiye anayestahili kuombwa, yeye peke yake ndiye anayestahili kutegemewa. Anasema Allah, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma ya'buduna ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Lakini wale ambao wanaowafanya wasiokuwa Allah kuwa miungu, wao wanasema hatuwaabudu hao mnaowaona, ila tunawaabudu ili watusogeze kwa Allah wa kweli. Hatuwataki msaada ila wapate kutusogeza kwa Allah. Hatupeleki maombi yetu kwao ila waweze kutusogeza kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo sababu ya wao kujifanya kuwafanya miungu wengine badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo, tayari Allah subhanahu wa ta'ala wanamtia madhaifu, wanamtia madhaifu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pindi wanapomuomba Allah hawasikii, pindi wanapokuwa na shida zao Allah hawezi kuzielewa zile shida walizokuwa nazo. Wazielewe sasa, wanazielewa kwa njia gani? Wanaweza kuzielewa pale ambapo hawa tunaowaomba hawa wanaweza kutuwasilishia shida zetu kwa Mungu wa kweli. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaofanya hivyo, Allah anasema atawahukumu, atawahukumu, yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, atawahukumu kutokana na yale ambayo wao walikuwa wakihitilafiana, kwamba hao wanaona ya kwamba hii njia tunayokwenda ndiyo sawa sawa, hao wanaona ya kwamba hii sio ya sawa, hao wanaona ya kwamba wale wanaokwenda ndivyo sivyo. Sasa Allah ndiye atakayekuja kuhukumu baina ya wanadamu kwamba kati ya hawa na wale ni nani aliyekuwa katika njia ya sawasawa, ni wale waliokuwa wakimtakasishia Allah subhanahu wa ta'ala ibada au ni wale ambao walikuwa wanachanganyika changanyikiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamuongozi yule aliyekuwa mwongo, anamsingizia Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mshirika wake, ana mwenza wake, lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana uwezo wa Shida zangu au shida zako mpaka apatikane wa kusikiliza shida zako, halafu akuelekea kueleza matatizo. Lakini kafara, mkanushaji, mpingaji wa ukweli, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapomwambia akasema ya kwamba watakapokuuliza kuhusiana na mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza kuhusiana na mimi, waambie fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, waambie mimi niko karibu sana kwa yeyote yule mwenye kuinuka akasimama akamwomba Mola wake kwamba Mola wake yuko karibu naye. Kubwa sasa, falyastajibu li, waniitikie ninapotoa wito waitike, ninapotoa maamrisho wayafuate, ninapoweka makatazo wayaache, waliyuminu bi, na waniamini, waamini ya kwamba ninao uwezo wa kuwasikia popote pale watakapokuwa, ninao uwezo wa kutatua matatizo yao pasina mshirika yoyote. Waamini hivyo, waamini utendaji wangu, la'allahum yarshudun. Kwa kufanya hivyo wataweza kuokoka. Ibadullah, katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala analenga kutuonyesha lengo la mwanadamu ni lipi. Lengo la mwanadamu ni kumtumikia Allah. Lengo la mwanadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtumikia Allah, kuwa mtumwa wa Allah ndio lengo. Kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika aya nyingine, anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa sababu moja, wamtumikie Allah. Kwa hiyo Waislamu, lengo la kuumbwa kwetu ni kumtumikia Allah, kuwa watumishi wa Allah, kuwa watumwa wa Allah. Hatuwezi kumtumikia Allah kama hatujui uwezo wake. Ukimjua Allah uwezo wake, ukiwa na shida utamtafuta, hautamtaka mtu akuendee kueleza shida zako kwa Muumba wako. Wewe mwenye shida ndio una uwezo wa kujinyenyekeza kwa Muumba wako. Shida inakuuma, wakati wa kumwelekea Muumba wako utatokwa na machozi, lakini ukimtuma mwingine asiyehisi tatizo ulilokuwa nalo, yawezekana asiwasilishe ule ujumbe halisi unaohusiana na tatizo ulilokuwa nalo kwa uhakika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anasema waambie hao wanaoulizia kuhusiana na mimi, waambie fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hiyo falyastajibu li, waniitikie. Hapa wito unaozungumzwa hapa ni kumwitikia Mwenyezi Mungu pale anapokuambia ya ayyuhalladhina amanu if'alu kadha, enyi mlioamini fanya hivi. Huo ni wito. Anapokuamrisha kufanya jambo fulani, itikia. Kwa hiyo katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kutufahamisha na kutukumbusha lengo la kuumbwa kwetu. Je, tunaishi kwa lengo hilo? Kama kweli tunakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo la kumtumikia, je, tunamtumikia?
Navyo. Kwa nini Allah anamchukia yule anayemshirikisha? Kwa nini? Nitataja baadhi ya sababu. Halafu wale wanaomshirikisha Allah na miungu wengine waangalie hizi sababu zitakazotajwa hapa. Wale wanaomshirikisha naye, sababu hizi wanazo. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anasema khalaqa samawati wal arda bil haqq, Allah ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Kwa hiyo na hapa Allah anajaribu kuvunja hoja za makafiri kwamba ulimwengu umetokea. Anasema hapana, huu ulimwengu tunaouona na vilivyomo vina malengo maalum, ameviumba kwa haki. Asema yukawiru llaila ala nahar wa yukawiru nahara ala llail. Allah subhanahu wa ta'ala asema hufunika usiku kwa mchana na hufunika mchana kwa usiku. Na kufanya hivi Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi hivi kwa mchezo, anafanya hivi kwa sababu jalia Allah subhanahu wa ta'ala anakupa masaa 24 yote wewe umepumzika, ni usiku, lakini anajalia masaa 24 yote wewe ni wa kutembea. Utakapoziangalia faida za usiku na mchana, utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipojisifia kule akasema Al-Aziz Al-Hakim, utaiona hikma ya Allah ya kujalia usiku na mchana. Lakini pia wasakhara shamsa wal qamar, akalidhalilisha jua, akaudhalilisha mwezi, kullu yajri liajalin musamma, vyote hivi vikaendelea kwenye mwenendo wake mpaka katika muda maalum Allah ambao aliupanga. Vitaendelea hivi hivi, hakuna atakayechukia akasema lazima jua, haipo. Allah anazuia mwezi, hakuna. Ni mpango wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lahu al-khalq, ala huwa al-azizu al-ghaffar. Sikilizeni na zingatieni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, mwenye nguvu wa kumdhibiti yule asiyekuwa tayari kushukuru neema, yule kafiri yule. Tunaposema kafiri, maana yake ni yule anayekufuru ukweli, akaukana ukweli. Lakini pia Al-Ghaffar ni msamehevu, ni mwenye kuwasamehe wale ambao wakajua makosa yao, wakajua waliyemkosea, wakarejea, wakaleta msamaha, wakaleta toba, wakakubali madhaifu walionayo, wakajileta. Waislamu, Al-Aziz Al-Ghaffar, kwamba huyo aliyeumba mbingu akaumba ardhi kwa sababu maalum, akafunika usiku na mchana, akalidhalilisha jua na mwezi, na akatuwekea muda maalum. Asema huyo ni mwenye nguvu na ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo huyu anastahili kuabudiwa. Lakini pia anasema Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, amekuumbeni ninyi kutokana na nafsi moja. Thumma jaala minha zawjaha, kisha kutokana na jinsia ile ile moja akaumba mke wake. Halafu akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, na amekuumbieni pea nne wanyama wanne wanane, pea nne wanyama wanane ambao ni wepesi kuishi nao. Kakuumbieni ngamia dume na jike, mbuzi dume na jike, kondoo dume na jike, ng'ombe dume na jike. Angalia manufaa ya wanyama hao. Mwenyezi Mungu anaeleza katika neema hizi kwa nini msistahili kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yakhluqukum fi butuni ummahatikum, na anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Viza vitatu. Unapomwona mwanamama ana mimba, mjamzito, mtoto yumo ndani, ana viza vitatu, inabidi ukate ubomoe kuta tatu mpaka umfikie mtoto. Kuna hili ngozi la juu, baada ya linguzo la juu hili, ngozi la juu hili, unakutana na maji. Baada ya maji unakuja mfuko wa uzazi. Baada ya mfuko wa uzazi unakutana na maji. Ukitoka kwenye maji yale unakutana na tube wanaita. Ukitoka kwenye tube unakutana na maji, hapo ndo unakutana na mtoto. Hizi maji thalatha. Ndio maana unaweza ukamwona mama analalia tumbo, unafikiri labda mtoto akajigeuza atakavyojigeuza, wala mtoto yuko. Kila anapogeuka na mtoto yeye anaenda anageuka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwa nini ni lazima tumwabudu. Anasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk la ilaha illa hu fa anna tusrafun. Dhalikum rabbukum, huyo ndiye Mola wenu mlezi, mfalme wa kweli, hapana mwabudiwa anayestahili kutumikiwa isipokuwa yeye. Mnageuza wapi mpaka kwenda kutafuta miungu mingine? Aya mwisho tuigusia haraka haraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwonyesha mwanadamu lengo la kuumbwa kwake ni lipi na sababu kwa nini lazima amtumikie amwabudu, anamwambia, anasema in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum. Baada ya kuonyesha yote haya, mkikufuru, Allah hana haja na nyinyi. Allah hana haja na nyinyi. Mkikufuru, haya ni maneno ya Allah. In takfuru, mkikufuru mkakosa shukrani, Allah ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu hana haja na nyinyi. Lakini pia anasema wala yarda ankum al-kufra, Mwenyezi Mungu analia ile kufuru, sio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analia ile mfanye kufuru, kwa sababu anajua madhara ya kufuru. Kwa hiyo sasa si kwamba analia, anapenda. Kwa kutokupenda kwake ndio maana amekuelezea, jamani, muabuduni, mniabudu, na sababu za kuniabudu zimekuwa ni haya na haya na haya na haya. Lakini sasa mkikufuru sina shida, lakini mfahamu siridhii. Ni sawasawa na mzazi anamuonya mwanaye, acha maskundi, acha tabia hii. Mtoto haambiliki mpaka mzazi anafika mahala anasema, mimi nimekwambia umekataa, utajijua. Hii utajijua haimaanishi ya kwamba yale yatakayompata mtoto analia na furahia, hapana. Lakini amempa maonyo, amemuonyesha, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, mtoto hayuko tayari kusikia. Sasa mwisho anasema, ai, mimi nimechagua hivyo, utajijua. Lakini si kwamba mzazi anafurahia. Na Allah anasema wala yarda an ibadihi, Allah haridhii kumuona mja wake anafanya nini, anakosea. Anasema wa in tashkuru yarda lakum, lakini mkishukuru mkakubali neema za Allah, mkaziona, mkaamua kumtumikia Allah ipasavyo, Allah anaridhia. Anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji atakayebeba mzigo. Mtoto akakataa kumsikiliza mzazi kwamba siku ya siku baba aje kubeba madhambi ya mtoto, hapana. Au baba na makosa yake kwamba siku moja mtoto aje bebe madhambi ya baba, hapana. Wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha ninyi nyote kwa Mola wenu mtarejea. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili akuelezeni yale yote ambayo nyinyi mlikuwa mkifanya nini, mkiyatenda. Innahu alimun bidhati, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyofichikamana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kama anayajua yaliyomo ndani ya mioyo yenu, yanayofichikamana ndani ya mioyo yenu, basi ni mrahisi mno, ni mwepesi mno wa kuyajua yale mnayoyatenda dhahiri shari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah ametuumba kwa lengo la kumtumikia, si kwamba anatutaka tumtumikie kwa sababu aliyefanya uumbaji na yote na yote na yote hayo tunayoyajua kwamba yamefanywa na mwingine. Hapana, ameyafanya yeye. Sasa tusipoyafanya hayo, tusipomtumikia, tukamtii, tukamwabudu kama shukurani, malipo